Wananchi hapo wakiwa wamejipanga tayari kumlaki mgeni Rais wa taifa la Vietnam, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasi ya Vietnam Truong Tan Sang, ambaye tayari amekwisha kuwasili nchini na tayari tuko naye hapa katika viwanja hivi vya Ikulu jijini Dar es Salaam. Yupo na mwenyeji wake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli, rais wa awamu ya tano, na anakuwa ni rais wa kwanza kutoka nje ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla kukutana na rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli. Ni rais ambaye anawakilisha taifa lenye idadi ya watu milioni 92.5, ingawa ni taifa ambalo ni dogo. Hapo sasa naona askari wetu hapo, askari wa wakitembea watapita mbele ya mgeni rasmi pamoja na mwenyeji wake Rais John Magufuli. Wananchi wamejipanga vilivyo, wamedamka mapema alfajiri sana, damka kuja hapa angalau kuweza kumuona tu pia inatosha kusema kwamba ibaki katika kumbukumbu kwamba rais wa taifa la Vietnam ambaye ni kwa mara ya kwanza tangu taifa hili lipate uhuru wake mwaka 1945 ndiye amekuwa rais wa kwanza kuzuru taifa hili. Naam, naona hapo mwenyeji wake Rais John Pombe Magufuli wanashuka kwenye jukwaa, yeye pamoja na mgeni wake Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasi ya Vietnam, zamani ikijulikana kama Jamhuri ya Kisoshalisti ya Vietnam, rais ambaye anawakilisha idadi ya watu milioni 92.5, ingawa ni taifa ambalo ni theluthi tu ya taifa hili la Tanzania. Ni taifa dogo, lakini uchumi wake pia ni imara, lina idadi kubwa ya watu wengi, lakini uchumi wake kwa kiasi kikubwa pia umechangiwa, unaelezwa kuchangiwa kwa namna moja ama nyingine na uhusiano uliopo baina ya Vietnam na Tanzania, uhusiano ambao umeasisiwa katika miaka ya 1960. Naona wananchi hapo wanaimba, kushangilia, vifijo, nderemo, kumlaki Rais wa taifa la Vietnam, Rais Truong Tan Sang, rais wa nane katika mfululizo wa marais waliotawala taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Vietnam, ingawa ni marais 14 waliopata kuliongoza taifa hilo, ikijumuishwa wakati ule taifa hili likiwa limegawanyika. Kulikuwepo na Vietnam ya Kaskazini na Vietnam ya Kusini, na upande wa Vietnam Kusini nao ilikuwa na viongozi wake, ilikuwa na marais wake. Jumla marais kwa ujumla waliotawala taifa hilo ni marais 14, ingawa tangu taifa hili lilipoungana upande wa Vietnam ya Kaskazini na Vietnam ya Kusini na kuunda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Vietnam, ni marais 8 ambao wametawala taifa hili. Ni taifa ambalo ama kwa hakika uchumi wake unatajwa kukua mwaka hadi mwaka. Ni taifa ambalo linatajwa kwamba uchumi wake kwa kiasi kikubwa hutegemea kilimo na hususan kilimo cha zao la kahawa, kahawa aina ya Robusta, kahawa ambayo inaelezwa kwamba Rais Truong akiwasalimia Watanzania pamoja na mkewe hapo na mwenyeji wao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watu mamia kwa maelfu wamejipanga kumlaki Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasi ya Vietnam, Rais Truong Tan Sang, ambaye ni ziara yake ya kwanza kuifanya barani Afrika. Ni kwa mara ya kwanza anakanyaga bara la Afrika akitokea katika nchi yake ya Vietnam iliyoko upande wa kusini mashariki mwa bara la Asia. Rais ambaye anatajwa kwamba toka ameshika madaraka mwezi wa 7, tangu amechaguliwa tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2011, anaelezwa kwamba ni kiongozi ambaye ameliletea taifa hili maendeleo na hasa kiuchumi zaidi. Taifa la Vietnam limepiga hatua kubwa zaidi, na hivi sasa tunavyozungumza ndio taifa ambalo linasifiwa kwamba ndio taifa linaloongoza duniani kwa kuzalisha na kuuza kahawa aina ya Robusta, kahawa ambayo historia inaeleza kwamba walikuja kuomba mbegu kutoka Tanzania. Kahawa aina ya Robusta ambayo walipewa kutoka Tanzania kutokana na mahusiano ya kidugu yaliyopo baina ya Vietnam na Tanzania toka enzi ya muasisi wa taifa la Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na pia hayati rais wa taifa la Vietnam, rais wa kwanza wa Vietnam Ho Chi Minh, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Vietnam, lakini wakati huo ikijulikana kama Jamhuri ya Kisoshalisti ya Vietnam, taifa ambalo limepitia katika historia kubwa sana, historia ya kutawaliwa na mataifa mbalimbali mpaka kuja kujinasua katika makucha ya wakoloni na kujitangazia uhuru wake mwaka 1945. Ndiyo ilikuwa fursa kubwa ya wao sasa kutafuta namna ya kusimama kwa miguu yao, namna ya kusimama wenyewe bila kutawaliwa na wakoloni wa Kifaransa ambao ndio waliokuwa wakoloni wa mwisho kutawala taifa hili la Vietnam. Na itafahamika kwamba ni taifa ambalo ama kwa hakika limepita katika heka heka mbalimbali, limepita katika magumu mbalimbali, limepita katika mapigano, lakini pia lilipita katika vikwazo vya kiuchumi kabla ya vikwazo hivyo vya kiuchumi kuondolewa na kisha kuipa fursa sasa taifa hili kutembea kifua mbele. Na mwaka 1990 taifa hili lilikuwa likiagiza chakula kutoka nje ya nchi, hasa mchele. Kutokana na hali ya kiuchumi wakati huo, hali ilidorora, lakini walichofanya ni kwamba Kiongozi wa taifa hilo alisema kwamba kilichopo ni kwamba tujikite katika kilimo, tujikite katika kilimo na tulime zao la mpunga. Wakajikita katika kilimo, kilimo cha mpunga ambacho hakikuchelewa kuonyesha mafanikio, ingawa mafanikio yalichelewa kidogo. Katika mwaka 2004 ndiyo mafanikio.